Asifiwe. Sasa sisi hapa tunampa kamishna sifa zake akiwa hai azisikie, lakini tunamshukuru kwa kuendelea kuwa inspire watumishi wenzetu na wafanyakazi. Mimi nimefika hapa leo, ni mara yangu ya kwanza kufika katika ofisi za mamlaka, lakini nimeona, nimefurahi, nimeridhika kwa sababu mlikuwa mnakuja Dodoma mnatusomea, mnatuambia kuna hiki kuna hiki, lakini nimeona mwenyewe, nimeelezwa maeneo ya maboresho na changamoto, tutaendelea kuzichukua na kuzifanyia kazi, lakini muungane na mimi tuendelee kumpongeza na kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuridhia kuongeza bajeti ya mamlaka, ambapo kwa mwaka 2022/23 bajeti ya mamlaka ilikuwa shilingi bilioni 9.8 na kwa mwaka 2023/2024 mamlaka bajeti yake imeongezeka kufikia shilingi bilioni 12.3. Hapa kwa kweli tunabidi tumpongeze kwa dhati Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuthamini na kuona kwamba mamlaka inabidi iongezewe fedha ili muweze kufanya operesheni zenu vizuri. Wako watu wanauliza sasa, mamlaka hii imekamata dawa ambazo ni mara tatu zaidi ya zilizokamatwa kwa kipindi cha miaka 11. Je, ni kwamba tatizo la dawa za kulevya limeongezeka au hasa ni nini? Sisi jibu letu ni moja, kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan utayari wake, uimara wake wa kutupa bajeti ndio umetufikisha kuwa na vifaa vya kisasa, wataalamu wenye weledi, kuwapeleka kwenye mafunzo na programu mbalimbali. Ndio maana tumeweza kufanya kazi hii kupitia mamlaka, ameweza kukamata dawa nyingi na kuendelea kutoa elimu katika maeneo mbalimbali. Ni kweli si kweli? Basi sisi tunasema asanteni sana. Hatuna neno zuri la kusema, lakini asante yetu kwenu ni kubwa sana. Sisi tunapoendelea na kazi zetu, tunapoona mamlaka mnakamata dawa,
Waziri, napenda.
mnaokoa vijana wetu wa Kitanzania kutoka kwenye matumizi ya dawa za kulevya, tunafarijika kwa sababu taifa letu linategemea nguvu kazi hiyo ambayo mnaiokoa kutokana na matumizi ya dawa za kulevya. Lakini sote hapa ndani, sote kwa pamoja tunatambua athari za matumizi ya dawa za kulevya katika jamii, na matumizi ya dawa za kulevya yanaposhamiri, taifa linaweza kupoteza nguvu kazi kubwa na pia huchangia kuongezeka kwa vitendo vya kihalifu. Sasa ni wajibu wetu kila mtumishi wa mamlaka katika eneo analofanyia kazi kuhakikisha kwamba anatekeleza majukumu yake kwa bidii, weledi na kwa moyo wa kizalendo ili kuhakikisha malengo ya mamlaka na taifa katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya yanafikiwa. Vilevile, utendaji wetu wa kazi uendane na kuzingatia taratibu, sheria na kanuni.